Ambacho kitakuwa sahihi kwa Yanga kumwacha aende, wamuuze ama wamkeep waendelee kubaki naye?
Na nachoamini mimi ni kwamba ni kufanya biashara sio changamoto. Klabu inaweza kufanya biashara as long as kwa klabu kama Young Africans unajua ni feeder club, ni aina ya timu ambazo ni malisho ya vilabu vikubwa zaidi barani Afrika. Inawezekana ikaja ofa hapa alafu klabu ikakataa, mchezaji akakudemand kwamba okay, kama mnataka nibaki fikeni hapa walipofika hawa, mimi nitasalia kwenye timu. Lakini kitu kingine, klabu inaweza ikafanya biashara kumuuza mchezaji. Issue ni kwamba wanajiandaa vipi kwenda sokoni kutafuta mbadala sahihi ambaye watakuja kumuafford kwenye timu yao, atafanya vizuri katika kiwango kikubwa na mwendelezo, na hata baadaye wakija kuuza tena wanaweza kaenda sokoni na kupata mchezaji mwingine. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwa na scouting sahihi tu na kuwa na soko sahihi, kujua wachezaji wako unaweza kuwapata wapi na ni aina gani ya wachezaji na watakuja kufanya nini, kwa sababu huwezi kuzuia biashara. Inawezekana wewe ukawa unazuia biashara, lakini mchezaji akakwambia jamani, mimi nahitaji kuondoka, nahitaji challenge nyingine, changamoto mpya. Kwa hiyo na kitu ambacho nataka niongezee hapo Juma ni kwamba Zamalek wanafanya maboresho kwenye timu yao.
Ndio.
Kuna ukiangalia mfano kwenye eneo tu la ushambuliaji kuna Mustafa Sharabi pamoja na Jazil.
Ndio.
Hawa tayari tunasema ni maveterani, umri ni miaka 30 na kuendelea, na ukiangalia hata viwango vyao wamekuwa hawana muendelezo mzuri sana. Mfano kama Mohamed Sharabi ana misimu takriban 4, Jazil ana misimu takriban 4, lakini wamekuwa na panda shuka nyingi sana katika performance zao. Mtu mwingine ambaye at least unaweza kusema huyu anaweza akafanya jambo na msimu huu amekuwa na kiwango kizuri ni Nasir Mansi ambaye pia katika mechi 11 alizoanza amefunga magoli 12 na umri wake ni miaka 27. Kwa hiyo inawezekana wakawa wameona kwa Clement ni sehemu sahihi kutokana na umri aliokuwa nao. Lakini mara nyingi watu wana assess vitu vingi nje tu ya umri, labda kiwango chake kwa sasa, aina yake ya uchezaji, upatikanaji wake kiwanjani, akija huko atamudu vipi. Kwa hiyo na hata Young Africans wenyewe kwenye namna ambavyo wanamthaminisha mchezaji kwenye hii biashara wanaangalia vitu vingi Juma. Hans amezungumzia kitu kizuri kwenye issue ya umri. Umri ni miongoni mwa kigezo kikubwa ambacho kinaweza kutumika kuthaminisha thamani ya mchezaji. Lakini kitu kingine ni performance yake. Tunazungumzia takwimu, aina ya uchezaji wake. Hapo tutazungumzia upatikanaji wa Mzize. Mzize si mchezaji ambaye anakumbana na majeraha mara kwa mara. Lakini kitu kingine tunazungumzia brand value ya mchezaji. Yani thamani ya chapa yake. Timu inamleta mchezaji ikizingatia kwamba huyu mchezaji nje ya kutupa ndani ya uwanja, hata nje ya uwanja kibiashara anaweza akatuongezea kitu. Lakini kitu kingine ambacho nakiona kwa Clement, mataifa ya kaskazini na yenyewe yameanza kuizingatia zaidi ligi yetu. Kwa maana kwamba wamegundua kwamba tunaweza tukaenda Tanzania tukachukua wachezaji aidha ni wa kigeni wanaocheza pale au wazao na wakatupa kitu. Inawezekana usajili ukafeli, lakini bado tumetengeneza ule ushawishi kwa soko la kimataifa kwamba watu wanaweza wakaja wakascout wachezaji na wakaangalia nani tumchukue nani tumwache. Na ndio maana siku za hivi karibuni wachezaji wengi wamekuwa wakitoka hapa na kwenda mataifa ya ukanda wa kaskazini, ni kwa sababu ya ushawishi ambao tumeutengeneza. Inawezekana Mzize katika misimu yake miwili, msimu huu ndo akawa na msimu bora zaidi, lakini watu wakazingatia kwamba maybe katika miaka 24 ni umri sahihi wa mchezaji kuonyesha kitu gani ambacho anaweza kakifanya.
Ndio.
Kuna potential ambayo yupo nayo, maybe tukimkutanisha na kocha sahihi, kocha anaweza kama advance mchezaji na kuwa mchezaji bora na tishio zaidi ya hapa alipo. Lakini ukizungumzia malengo ya vilabu, of course Hans pia amezungumzia malengo ya Zamalek. Zamalek ni timu ambayo ukiona ijachukua tu kikombe cha Afrika, aidha ni shirikisho klabu bingwa, basi ujue kuanzia viongozi mpaka watu waliopo kwenye benchi la ufundi wako matatizoni, yoyote anaweza kawajibishwa. Kwa klabu yenye malengo kama hayo, kwa kila mchezaji anakuwa na ndoto pia kucheza klabu ya aina hiyo. Lakini vile vile nje ya kwenda kucheza Zamalek, tumezungumzia hapa kwamba ni aina ya ligi au klabu ambayo inaweza kukusogeza pia karibu na soka la kimataifa kuelekea barani Ulaya ama Asia huko. Kwa hiyo mchezaji pia anaweza kanaona okay, nikitoka hapa hatua inayofuata ni Zamalek kama deal itafanikiwa. Lakini nikienda Zamalek maybe ningeona top performance, inawezekana hatua inayofuata ikawa ni nje mipaka ya Afrika.
Wasiwasi wangu ni Basic football ya wachezaji kama kina Mzize sio mkubwa sana. Yaani hawakupitia njia sahihi sana, ni vile wana vipaji. Wakifika kule kuna wachezaji ambao wametengenezwa kucheza kwenye level ya juu na kwenye timu kubwa. Hii haiwezi kumpa shida. Tunamuona hapa kwetu yuko fit, anaweza akafika kule kila akifanya jambo watu hawaoni kama anafanikiwa, lakini kumbe ni mchezaji ambaye anaweza kuwa na perform tu huku kwetu.
Yeah. Nilikuwa nafuatilia interview ya Carlos Baleba, nyota wa Brighton of Albion, moja kati ya viungo bora sasa, kwa nikisema duniani nitakuwa niko sahihi kwa sababu he's doing brilliant akiwa na Brighton of Albion na yuko na ofa nyingi sana kwa sasa mezani.
Yeah.
Alizungumza kitu kwamba wakati anaondoka kwao Cameroon, unajua amekuwepo kwenye academy Cameroon na mwalimu wake ni baba yake kabisa aliyemzaa, ndo mtu ambaye alikuwa anamcoach. Lakini anakuambia wakati amefika Ufaransa lile Metro, yani yeye anasema alikuwa ni rubbish, yani alijiona kuwa rubbish, ni takataka.
Yeye mwenyewe alijiona tu ni takataka.
Yani alivyofika anasema alikuwa anajiona kwamba ni pasa mzuri, lakini alivyofika kaona watu jinsi ambavyo wanaupasi mpira kwa usahihi, alijiona kuwa rubbish. Lakini kwa sababu umri wake bado unaruhusu, alipata muda wa kufundishwa zaidi, akajifunza akajifunza, then Brighton wakaja wakamsajili. Leo tunavyozungumza, tunazungumzia moja kati ya viungo ambao ni hottest property, ni bidhaa ya moto kwa sasa sokoni. Clement Mzize ana miaka 21, yani bado ni mdogo kiumri.
Sio itakuwa 22 saizi.
21, amezaliwa Januari 2000 na ngapi? Eti 2000 na ngapi? Ngoja niangalie vizuri hapa.
Sawa.
Na ndo yenyewe yenyewe ama hiyo ya
Januari
Hiyo tuachane nayo.
kwenye passport?
inaonyesha amezaliwa Januari 7, 2004.
Okay. Okay.
Sasa mbona unasema
Mwache kijana mdogo. Kwa hiyo bado umri unaruhusu yeye kuweza kujifunza.
Sa
So mimi nazungumza kitu ambacho
Kipo.
kipo.
Ehe.
kipo Januari 7, 2004. Kwa hiyo ni mtoto 2004 ana miaka 21. Kwa hiyo bado hajafikia prime yake. Bado hajafikia.
Ndio.
Kwa anaweza akaenda Zamalek pale wakamwangalia technically kuna vitu labda ana miss, wakamwangalia labda uwezo wake wa kufinish kuna vitu bado ana miss. Positioning awareness yake wanaweza wakaiangalia kusema okay, bado kuna changamoto. Decision making wanaweza wakaangalia kusema okay, bado kuna changamoto. Okay, sisi ni makocha, sisi ni benchi la ufundi, tunatakiwa kukupeleka next level. Tunaamini kwenye uwezo wako, kwa nini tumekusajili? Kwa sababu physically uko vizuri kweli kweli, una mbio, yani kwenye foot race Mzize anaweza kutembea na mabeki kweli kweli akakimbia, ana uwezo wa kugenerate power. Sasa huku kwenye hivi vitu vingine ngoja tukuongezee kwa sababu ni jukumu letu sisi. Ndo kitu ambacho nilikuwa nakwambia kwamba unatoka Yanga unakwenda next level, yani unaji upgrade. Ukitoka Yanga ukaenda Zamalek umeenda, yani umeji upgrade. Kwa hiyo ukiji upgrade unakwenda kukutana na vitu vya tofauti. Kwa hiyo umri wake bado unaruhusu pia kujifunza. Miaka 21 bado ni mdogo.
Na unajua mara mchezaji kukosa misingi akiwa na umri mdogo sio kwamba eti inamzuia kucheza mpira, lakini inaweza ikamletea athari tunasema kwenye game understanding.
Okay.
Yani kuna umri atafikia utamhitaji huyo mchezaji asiwe tu anajua kupiga pasi, sijui kureceive, kudribble ama kukokota mpira. Unahitaji mchezaji awe na game understanding, awe na uelewa na huo mchezo anaocheza, awe anajua huo mchezo unahitaji kitu gani katika wakati gani na kwa nini anatakiwa kufanya hicho kitu. Mfano kuna level ukifika kwenye huo umri wa miaka 21, 22, 23 kwenye mpira wa kisasa kwa sasa hivi, mara nyingi unakuta wachezaji wengi Hans wameandaliwa, yani ile game understanding tu yake unajiuliza, ndio hao tunazungumzia sasa kina Lamine Yamal, sijui akina Pedri, yani positioning yake kiwanjani, kwa maana nafasi yake kiwanjani, movement anazozifanya, kila kitu anachokifanya uwanjani anakifanya kwa sababu, yani akifanyi tu kwa sababu moment zimetokea, anafanya kwa sababu ameshaambiwa kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi na walimu kwamba ukifanya hichi kitu, ukifanya aina hii ya movement, faida yake ni 1 2 3, hasara yake ni 1 2 3. Ukifanya aina hii ya maamuzi, faida yake ni 1 2 3 na hasara yake itakuwa 1 2 3. Kwa tayari mchezaji anakuwa na full of details kwenye kichwa chake katika umri mdogo. Issue ya kupasia, kureceive, kukokota mpira, Clement si vitu ambavyo vinamsumbua. Na kwenye foundation huko ndo vitu ambavyo unafundishwa kwa maana kwenye msingi.
Ndio.
Lakini baada ya hapo Mchezaji unaanza kupewa malisho sasa kichwani.
Sasa huko juu ukikutana nao watu watakuwa wanakupa na hizi, utakuwa unajifunza kwenye engo ipi? Hizi huku.
Hapa wana improve, wanaboresha uwezo wako wa kufikiria kuhusu mchezo.
Okay.
Yaani uwezo wa kuelewa mchezo unaocheza.
Okay.
Yes, wanafanya mazoezi ya passing drill, si transitional drill, attacking drill. Ni mazoezi ambayo mchezaji yote hata professional hivi, awe professional vipi, anafanya ili kuendelea kuboresha kile alichokuwa nacho. Unapofanya kitu kwa marejeo mara nyingi, maana yake unaboresha, sio kwamba ufahamu. Kwa hiyo huku kitu ambacho kinaweza kumpa tabu ndio hapo Hans hapo anazungumzia positioning yake, kwamba tukiwa na mpira unapaswa kuwa wapi, kwa wakati gani na kwa nini, tukiwa tunazuia unapaswa kuwajibika vipi, kwenye transition aina gani ya movement unapaswa kufanya, na kingine ni hizo adaptation period, kwamba akienda kwenye timu ugenini ambayo ina professionals wengi, namna gani atazoeana na wenzio kwa uharaka, kusomana tabia na sifa za kiuchezaji, itampa urahisi ama ugumu kiasi gani. Kwa hiyo kazi kubwa labda ni kumuelewesha tu mchezaji, bwana, tunatakiwa tufanye kitu hiki kwa sababu 1 2 3. Na kama unakumbuka mwanzoni wakati tunaelezea issue za mechi ya Simba, nilikwambia mbinu umuelezea mchezaji anapaswa kuwa wapi kiwanjani na anatakiwa kufanya nini, lakini misingi umuelewesha mchezaji kwamba ni kwa nini upo hapo na kwa nini unafanya hicho ambacho unakifanya, yani ni kwa nini unafanya hayo majukumu unayofanya ndani ya mchezo.
Ndio.
Lakini pia misingi inamuelewesha mchezaji kumpa uwezo wa kutatua matatizo kiwanjani kwa uwezo wake binafsi kichwani. Inawezekana mwalimu akakwambia, akakupa maelekezo kwa 60% mpaka 70%. Zile 30% tunazozungumzia ndio tunazungumzia game understanding, uelewa wa mchezo unaocheza na kutafsiri matokeo kiwanjani.
Na nilikuwa nasikiliza interview ya Arsene Wenger kipindi cha nyuma kidogo. Akasema ukiona mtoto ana miaka 14 hana ufundi, sahau kabisa kucheza mpira wa kulipwa. Yaani miaka 14 technically hauko sawa, sahau kabisa kucheza mpira wa kulipwa, kwa sababu miaka 14 wenzetu wanakudimandi kuwa na ufundi. Sasa kinachotokea ni kwamba unaweza ukawa na miaka 14, 15, 16, wanachokifanya ni kukuongezea kwenye huo ufundi, wanakuongezea. Kwa mfano hii leo ukienda kwenye uwanja wa mazoezi wa Man City, lazima utakutana na kitu kinaitwa rondo. Yaani rondo, yani kuna muda wa KDB amewahi kusema kwamba Pep na rondo, yani huwezi ukawatenganisha.
Ni ndugu.
Pep akasema kama hauwezi kushiriki kwenye rondo, huwezi kucheza kwenye timu yake. Rondo kwa watu ambao wananielewa ni safabwege. Safabwege unaijua Juma.
Najua vizuri kabisa.
Kwamba labda mtasimama duara labda watu wanne, mmoja anaingia katikati. Kwa sababu Pep anaamini kupitia safabwege mchezaji anapata vitu vingi sana. Kwanza safabwege inakwenda kukuimarisha kwenye ukabaji. Nowadays tunazungumza kitu kinaitwa counter pressing. Huwezi kwenda kumpress mtu kama kichaa. Yaani unakwenda hivi mpululu mpululu. Mtu atakuminya, utaseleleka, utalala, tayari numerical advantage. Watu wanaenda kuitumia wanafunga. Kwa unavyoenda kupress hauendi kama kichaa, lazima uende na akili. Kupitia safabwege unajifunza, kwa sababu umewekwa kati duara la watu sita au watu wanne, unatakiwa kuwakaba. Huwezi kwenda unamvamia mtu, lazima utaenda kukaba kwa akili. Lakini kupitia safabwege inakusaidia kuimarisha zaidi uwezo wako wa kupasi mpira. Safabwege labda mko wanne, katikati wamewekwa watu wawili au watu wawili, nyie watu wanne mnatakiwa kupasi mpira katikati ya hao watu wawili kwa usahihi mkubwa. Means unakwenda kuimarika zaidi kwenye kupasi mpira. Safabwege inakwenda kuimarisha akili yako ya ubongo, kwa sababu unavyokuwa unakaba au unaupasi mpira lazima uconcentrate. Kwa hiyo ubongo unakuwa unafanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo Pep huwezi kumtenga na rondo au safabwege. Kwa hiyo tunavyozungumza vitu kama hivyo, ni kweli Mzize, misingi ni changamoto, kwa sababu mtu ametoka kwenye bodaboda huko, huwezi kuwa asubuhi unawaza buku mbili buku mbili afu ukawaza misingi yenyewe ya mpira, yani utakuwa unaenda kuubutua.
Kaingia tu kucheza.
Na hapa alipofikia kiukweli lazima tupongeze watu ambao wamemshika mkono. Yani ni kijana ambaye anajitahidi. Afu mwangalie Mzize wa msimu uliopita na msimu huu, ni vitu viwili tofauti.
Kabadilika.
Msimu huu Mzize amekuwa more clinical. Msimu huu Fiziki yake imeongezeka. Ni Mzize unamuona kabisa ana uwezo wa kukutana na bato na watu wawili ya akabato akatoka na mpira, ana uwezo wa kugenerate power akapiga, ana utulivu.
Mentality pia.
Kwa hiyo ni mtu ambaye bado anajifunza. Kwa hiyo ukimpeleka next level, kwa mfano kama Zamalek, akakutana na watu ambao ni mapro zaidi, wanaweza akampeleka next level. Na ukiona Waarabu wanamtaka mtu kama Mzize kwenye timu yao, wana wachezaji wengi ambao wana ufundi, wanataka mtu mwenye nguvu, yani mtu chuma, mtu ambaye ataenda kupress kweli kweli, mtu ambaye atakimbizana kweli kweli, wanampeleka wanamweka pale.
Kabisa. Ni dakika 25 na wewe tuandikie maoni yako juu ya kile ambacho wachambuzi wamekijadili hapa. Lakini pia nimeona watu wengi sana wakizungumzia suala la umri wake, wamekuwa wakibishana bishana, wengine wakijaribu kupiga mahesabu ya wakati akiwa bodaboda na lakini mwisho
Wamwache mtoto. Bodaboda anaweza akashangaa amefanya miezi 6 tu.
kabisa sasa hivi ana shida moja hiyo, twendeni na hiyo, tuondoke na hiyo, inakuwa tena tamu sana. Asante Laban Solomoni pia na Aisha Shabani umetuandikia pale.